Na tukiachana na taarifa hizo zinazofungamana na mahakama ya ICC, tufululize hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo Waziri Mkuu Raila Odinga amezuru Mombasa na kuwahimiza wafuasi wake kuwa watulivu na wasubiri mahakama kuu ifanye uamuzi utakaobaini yaliyojiri kwenye uchaguzi mkuu uliopelekea kutangazwa kwa Uhuru Kenyatta kuwa rais mteule. Raila amekariri kuwa ana imani kuu kwamba mahakama itafichua ukweli. Mwanahabari John Juma ana taarifa zaidi.
Akiandamana na baadhi ya viongozi wa muungano wa CORD kutoka Pwani na maeneo mengine ya taifa, hii ndiyo ziara yake ya kwanza kisiwani Mombasa wiki moja tangu awanie urais kwenye uchaguzi mkuu, ambapo kwa mjibu wa tume huru ya uchaguzi nchini IEBC alibwagwa na mshindani wake wa karibu Uhuru Kenyatta, ushindi ambao tayari anaupinga katika mahakama ya juu zaidi.
Tuko na ushahidi wa kutosha ya kuonyesha kwamba yale ambayo ilitangaza kule Bomas of Kenya ilikuwa ni sarakasi. Ukweli iko na mtaona mahakamani, mtaona vioja.
Akihutubia wafuasi wake waliomlaki barabarani, aliwataka wawe watulivu na wenye subra, hasa mahakama hiyo inapoendelea na kazi.
Mmekuwa na subra, mkawa watulivu, mkingoja kwamba haki itapatikana mahakamani.
Raila aliwapongeza wapwani kwa kumpigia kura kuwa rais na pia kwa wagombea viti vingine, hali iliyowezesha muungano wa CORD kuchukua takriban viti vyote katika kaunti zote za Pwani.
Jimbo lote la Pwani halikubahatisha. Jimbo lote la Pwani lilipitisha muungano wa CORD, na tuko tayari kusimama na Raila Odinga.
Wakiwa wamevalia fulana zenye maandishi nikinukuu, "I support the petition", yaani naunga mkono kesi iliyoko mahakamani. Viongozi hao walikariri kuwa watashikilia kikiki wito wao wa kutaka demokrasia na haki itimizwe kwa wote.
Watu wengi wamepoteza uhai wao, damu imemwagika, jasho limetutoka, tukitafuta haki na usawa.
Ziara ya Raila inajiri siku moja tu baada ya rais mteule Uhuru Kenyatta pia kufanya ziara yake Pwani kurejesha shukrani kwa waliompigia kura.
Mimi Raila Odinga nilisema sitaki kujilazimisha hapo, lakini kama Wakenya mnipigia kura, mimi sitaki kusaliti Wakenya. Nitasimama kwa haki ya Wakenya.
Ujumbe wetu ni kwamba musife moyo, musife moyo, mambo bado.
Kando na ziara, viongozi wote walioshinda wakati wa uchaguzi mkuu mjini Mombasa walifanya kikao cha kwanza chini ya wenyekiti wa gavana mteule Hassan Joho kupanga mikakati ya utendakazi wao. Kauli mbiu ni jinsi ya kufanya Mombasa kuwa kaunti bora zaidi nchini. John Juma, KTN, Mombasa.